Elimu ni bora sana katika maisha na kazi ni bora sana katika maisha. Najua katika jamii yetu leo hii vijana wengi sana tumejikita kwenye masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na vipaji. Lakini kwa majina naitwa Nicholas Uji, mtangazaji wa BG Online TV ninayepatikana hapa nchini Marekani kwenye jimbo la Kentucky, mji wa Bowling Green. Na siku ya leo naenda kujibu maswali ambayo nimeweza kuja kuulizwa na dada Ray wa Mwanya from Afrovoice TV. Na baadhi ya maswali ambayo ameenda kuniuliza nitaenda kuyajibu kadiri ya vile alivyouliza. Swali lake la kwanza, dada Ray ameniuliza, ni tabia gani mbaya ambazo hupendaji watoto wako wawe nazo? Tabia moja ambayo siwezi nikapendelea kwanza watoto wangu wawe nazo, siwezi nikapendelea watoto wangu wawe wakorofi. Yep. Watoto wangu sipendeleagi wawe wakorofi. Swali la pili, je, unapendaga wanafamilia wako wawe watangazaji kama wewe na kwa nini? Sawa dada Ray, nimekusikia. Acha nijibu hapa. Ni kwamba mimi sipendeleaji wanafamilia wangu wote wawe watangazaji kama mimi, kwa maana hata mimi mwenyewe sikujuaga kama nitakuwa mtangazaji. Wote wanaonifahamu Nicholas, nilikuwaga mwana mashairi zamani nikingaliki kwenye shule la msingi. Baada ya hapo kuingia shule la sekondari pia nikaendelea kuwa mwana mashairi. Sikuishia hapo, pia hata na masuala maigizo yalianzaga kunivutia tokea zamani. So masuala ya utangazaji ni masuala mengine yalikuja baadaye, baada ya kuja kuaminishwa na watu ya kwamba unachokifanya unaweza, mbona hata hili lingine ukijaribu hili unaweza. So hivyo basi mimi mwenyewe sikujuaga kama nitakuwa mtangazaji, lakini lile lolote ambalo ndugu yangu anapendelea kulifanya, kama linasukumwa na moyo wake, basi mimi naweza nikapenda, na kama pia watasukumwa kuwa watangazaji naweza nikapenda. Na hapa unasema unaniuliza na kwa nini? Ya, kwa sababu kila mtu anatakiwa afanye kile ambacho moyo wake unapenda. Moyo ukipenda basi wanaweza wakafanya. Wacha ni kujibu swali lako la pili. Unauliza, unawashauriaje vijana kuhusiana na masuala ya elimu na kazi? Mimi yote haya naweza nikasema kwamba wayashikilie na mikono miwili. Elimu ni bora sana katika maisha na kazi ni bora sana katika maisha. Najua katika jamii yetu leo hii vijana wengi sana tumejikita kwenye masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na vipaji. Lakini ninachokiamini mimi, naamini ya kwamba kipaji bila elimu ni kipaji kilichodumaa. Ina maana kwamba kwa Kibembe tunasemaga ile ikabe ya sheta. Yani ni kipaji kenye hakina, yani ni kipaji ambacho hakiwezi kikawa na maendeleo mazuri kama kinakosa elimu. Ina maana kwamba ukijikuta una kipaji ya kitu fulani, jaribu kutafuta elimu ya kile kipaji chako, itakuwa vizuri sana. Kwa sababu kipaji huwa hakiambukizwi, lakini elimu ndiyo inaambukizana. Na unauliza hapa na kazi. Pia kazi, kuhusiana na masuala ya kazi, kazi ni bora sana katika maisha yetu binadamu, kwa sababu bila kazi hatufanyi lolote, bila kazi hatuwezi tukala, bila kazi hatuwezi tukafanya lolote. Kwa hivyo tuwe tunapenda sana kazi vijana, tupende sana kazi, na tunapofanya kazi tutaona mambo yote yanakuja kuwa rahisi katika maisha yetu. Okay, swali la nne. Nini kilichokufanya uanze kazi ya utangazaji? Moja ya vitu vilivyosababisha Nicholas nikapenda kazi ya utangazaji ni kwa sababu Nicholas naaminiji ya kwamba sauti yangu aidha mawazo yangu nikiyatoa kwenye ubongo wangu na kumfikishia mtu mwingine, hivyo basi yawezekana nikawa sawasawa na yule mtu aliyeweza kusimama na Biblia kanisani kwa ajili ya kumhubiria mtu. Yawezekana nikawa sawasawa na yule aliyeweza kushikilia chaki darasani na kumfundisha mtu. Hivyo basi ndio maana hata na mimi pia nilipendeleaga kuwa mtangazaji ili niweze kuelimisha kwa kutumia sauti yangu na kwa kutumia kile kitu ninachokifahamu mimi nimfikishie mtu mwingine. Hiyo ndiyo sababu, na wala sikupendelea kuwa mtangazaji ili kukuchekesha au ili kuanza kukukwaza, hapana, bali ni kuweza kusababisha kile usichokijua unaweza ukakijua kutoka kwangu. Na ndiyo maana hata ninapomaliza kutangaza huwa nahitaji maoni kwa wale wanaoweza kunisikiliza, Kwa sababu yawezekana nisijue kila kitu, lakini mfuatiliaji wangu akaja ku comment pale chini, anaweza akaja kutoa maoni, maoni yake yanaweza akasababisha Nicholas nikajua mengi ambayo sikuwa nayajua. Okay, swali lako la tano nasema, je, ungekuwa msanii, ni msanii gani wa USA ambaye ungetamani kuimba naye na kwa nini? Kuhusiana na swali la hapa la wasanii, mimi kiupande wangu kuhusiana na wasanii wa hapa kwamba ni msanii gani ambaye ningetamani kuimba naye. Cha kwanza, wasanii wote wapo level moja, na maana kwamba ningetamani kuimba na yeyote yule ambaye anajua kwamba mimi anaweza. Yule ambaye anajua kwamba anaweza ningetamani kuimba naye. Na wengi wanaweza na wengi hawawezi. So sina sababu ya kuweza kuja kusema kwamba ni nani, hapana. Nisije nikaingiza vita katika familia. Yep. Kuna swali lingine hapa anauliza, swali la sita. Anasema, ikiwa ungeweza kubadilisha jina lako kuwa endapo ikiwa ungeweza kubadilisha jina lako kwa siku moja, ungejipa jina gani na kwa nini? Kubadilisha jina langu. Kwanza jina langu kamili niitwa Espoir, Matumaini, aiza Tumaini. Sasa ningelibadilisha. Ya, kuhusiana na hili swali, jina langu siwezi nikalibadilisha. Na kwa nini? Siwezi, yani hapa hili swali nimeskip, hilo hapo siwezi. Jina langu ni jina ambalo nalipenda, linamaanisha na maana yake ni maana ambayo kila mtu anatamani kuwa na kitu kinachoitwa tumaini katika maisha yake. So jina langu hata ningesema nilibadilishe, ningeliacha hapo. Yani ningelitoa kwenye matumaini na kuliacha kwenye tumaini. Ina maana kwamba ningetoa M na A na kuacha tumaini, au ningeliacha vile vile kama lilivyo. Na kwa sababu jina langu lina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu naitwa Espoir aiza Tumaini, na tumaini ni kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho sisi binadamu. Hatuwezi tukawa na moyo wa kuweza kumfikiria Mungu, haiza moyo wa kuja kumtegemea Mungu kama cha kwanza hatuna tumaini katika maisha yetu. Inabidi tuwe na tumaini, na maana kwamba jina langu hapo haliwezi likabadilika. Okay, kuna swali la saba linasema, ni kitu gani cha ajabu ambacho umewahi kuona kwenye mtandao na kukufanya ucheke sana? Kitu ambacho nilionaga mtandaoni na kikanichekesha sana. Ya, kitu ambacho nilionaga mtandaoni kikanichekesha sana. Kitu nilichonaga mtandaoni kikanichekesha sana. Ili swali lako gumu, kwa sababu ni vingi ambavyo vilishagawahi kunichekesha. So sijui ni kipi ambacho naweza nikasema kwamba nilichekaga sana, na ila kilichonichekeshaga sana kwenye vyote ambavyo nilishagawahi kuona mtandaoni ni tukio fulani ambalo nililionaga linatolewa kama vile hadisi kuhusiana na tabia za kabila fulani linalopatikana pale Ghana. Na nilichekaga kwa sababu walikuwa wanazungumzia masuala ya mtu kwenye kabila hiyo huwa anaheshimika sana, aidha yani familia huwaga inaheshimika sana endapo mgeni amekuja kukutembelea kwako. Yani mgeni akija kukutembelea kwako anatakiwa alale na mke wako, ili ionekane ya kwamba ulimheshimisha mgeni, anatakiwa alale na mke wako. Hiyo ni tabia ambayo ilinichekeshaga sana. Na nilichekaga sana kwa sababu nilikujaga kulinganisha na kabila letu la Wabembe. Ili jambo je lingekuwa kwetu kwa Wabembe, leo hii Wabembe tungekuwa kwenye namna gani? Ya, ila hapo linichekeshaga. Kwa hivyo mfuatiliaji yeyote anaweza kufuatilia tu ile ambalo nimetoka kuliongelea kuhusiana na tabia ya aidha kuhusiana na tamaduni ya hiyo kabila inayopatikana pale Ghana, atakuja kukutana na hii hapa. Ipo hiyo kabila ambayo inafanya hivi ili ionekane umemheshimisha sana mgeni, na kama umeoa inabidi mgeni alale na mke wako. Ipo pale Ghana. So swali la nane linasema, Umejifunza nini muhimu kuhusu maisha kutokana na huyo anasema, ananiuliza umejifunza nini muhimu kuhusu maisha kutoka kwa utamaduni wako? Utamaduni ambao umenisababisha, hizo utamaduni wa kabila langu ambao umenisababisha mimi kujifunza mambo mengi sana. Cha kwanza, tamaduni zetu sisi. Tamaduni zetu sisi. Sisi tamaduni zetu Wabembe, utamaduni wetu wa kwanza ni kuwa na amani na watu wote. Hicho ni kitu ambacho kimenisababisha mimi nipende sana utamaduni wa kabila langu kwa sababu unaendana na maandiko ya Biblia. Pia utamaduni mwingine ambao uwaga napendelea kwenye kabila letu la Wabembe ni maswala pale ambapo mtu akija kuoa, aidha binti akija kuolewa, panakuwa na lugha fulani kwanza inayopatanisha pande zote mbili, wanaolewa na wanaohoa. Panakuwa na ile bokonda swala ambalo nalipenda sana. Yes, swali la 10 na la mwisho anauliza, je, kuna matukio, kuna je, huyo ana swali la tisa anauliza, je, umesha subscribe kwenye channel ya Afro-voice TV na unawaambiaje wale ambao hawaja subscribe? Ni kwamba mimi tayari nimesha subscribe kwenye Afro-voice TV. Tayari nimesha subscribe na nawaambia wale ambao labda hawaja subscribe kwenye YouTube channel hii ya Afro-voice TV inayopatikana hapo Canada, ningewaomba pia waweze kusubscribe haraka iwezekanavyo ili wasio wanapitwa na matukio kama na haya. Swali la mwisho na la 10 linaulizwa, je, kuna matukio au sherehe za kipekee unazozishiriki kila mwaka na kwa nini? Yeah. Cha kwanza, nashiriki kuzaliwa kwa Yesu, ambapo ni sherehe ambayo siwezi nikaja kuisahau licha Yesu hajazaliwa tariki 25 mwezi wa 12, lakini hiyo ni kumbukumbu ambayo Wakristo waliiweka ili kuweza kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwa maana tariki alizozaliwa Yesu Kristo haziwezi tena zikaja kufanana kwenye kalenda tunazozitumia sasa hivi. Okay? Na pia huwaga nasherehekea hata kufa kwa Yesu, nasherehekea pia kupaa kwa Yesu. So yote hayo ni baadhi ya masherehe ambayo, aidha baadhi ya sherehe ambazo huwaga nazisherehekea kila mwaka. Tukiachilia mbali na hivyo, pia huwaga nasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwangu. Yeah, unauliza na kwa nini? Lengo na mazumuni ya mimi kusherehekea hayo yote ni kwa sababu ni sherehe muhimu katika maisha yangu ya kimwili na ya kiroho pia. Asante kwa kuweza kunisikiliza. Naitwa Nicholas Uji kutokea Bowling Green, Kentucky, mtangazaji wa BG Online TV. Pia nakuomba uweze kusubscribe na kulike kwenye YouTube channel ya Afro-voice TV.